Ndio maana nisema kwamba ngoma zetu sisi hazifanani hapa, so sisi hatuna hela. Tuna hela nyingi, hatuna hela kabisa. Yaani tuna force, tuna force na kipaji basi.
Huku maisha yanabana na bana na bana swe, yeah. Ishi bado twakazana, twapambana sie. Hata usiku hatulali ili tutusue, yeah. Mambo yatakuwa shwari, usijali.
Nisidanganye, nisiwe muongo. Yaani kama unataka uende, fanya kama sisi.
Mbona Nyago bwana kafanya afa ameondoka na hajafuata nyie?
Yaani brother, nisiingie mambo mengi, ila fanya hata kama sisi.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Ayo, uhali gani mwanafamilia wa Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh pia umepoa kwenye skrini yako natazama ni yapi yanaendelea kwa kipindi hiki bwana. Leo ni asubuhi nyingine tena yenye hadhi ya nyota 5. Ninapozungumza hivyo ni kutokana na wadau unaowatazama kwenye skrini yetu hapa. Sadi TV tumewaka, Balenciaga na Shoba One Page wamewaka kinoma bwana, wako maeneo tukaona kwamba ni bora tuweze kushare story kwamba wako hapa kwa nini, lakini pia tunayo kubwa kuliko ambayo tunakutana nayo sana mtandaoni inayohusu Vibrations Music au Vibration, kwa sababu kipindi cha nyuma Shoba alisema bwana, hiyo music hatuipendi. Bwana Vibrations bwana wana balaa lao hapo mjini YouTube bwana, tunayo style tunatamba nao, waliposhega nimewaka kwake Balenciaga pia Shoba bwana, tuko hapa tunataka tupige nao story bwana, tushare mambo mengi sana kwa sababu wanatuendelea mambo mengi na ni wasanii ambao wamefanya mapinduzi makubwa sana kwa muziki wa hapa nyumbani. Nyaru Flavor, Nyaru Vibe, kunalo balaa na tuko nao hapa, tunataka tuzungumze nao na video bwana, tutarajie kuiona lini kwa sababu kuna balaa nene sana. Kwa hiyo sijakuacha mbali, hatujataka ukae mbali au kwamba eti wewe nini na nini, usijiulize maswali mengi. Niko nao tunapiga story. Vipi hali?
Shwari kama kaa.
Kama gaa Balenciaga
Yeah, Balenciaga.
Shoba
Yeah, call me Shoba.
bwana, mimi napenda sana staili zenu hizi. Nataka kidogo ya kujielezea kuhusiana na mionekano yenu ambao waga mnaonekana.
Yeah, cha kwanza kwanza naweza nikasema ni kutaka kujitofautisha na wengine. Yeah, na siwezi nikafanana na mwingine, nataka niwe mimi kama mimi. Yaani ukiona niko hivi, yani Shoba yule pale.
Bwana, unaona alivyojitupia huyu mdau. Bwana, kama una D mbili huwezi kuelewa bwana. Balenciaga kitu kama gold hapo bwana.
Yeah, basi like swaga, msalaba huo. Umechili tu.
Au vipi bwana?
Yeah.
Style Balenciaga style. Kwa nini ikawa style
Ah, ile pale ni style, Balenciaga style. Unajua hata nyewe mnaona style za Balenciaga zipo tofauti sana. Si unajua?
kweli?
Eh, tofauti sana.
Bwana, kichokozi kidogo kwa sababu leo tuko hapa kwa ajili yenu kupiga story, lakini pia kufahamu mambo mengi ambayo mnatuandalia na yapi ambayo yanaendelea kutokea. Tunataka tufahamu kwamba hii hapa kichokozi. Hivi ukisikia kauli gani kutoka kwa Shoba unasema huyu jamaa kaachwa na mpenzi?
Bro.
Ukisikia tu unasema ah, Shoba kapigwa kibuti.
Da, hizo issue mimi sijafuatilia sana. Yeah.
Hujafuatilia. Bale kwako Shoba anakuja anakuambia Balenciaga bwana, 1 2 3. Kauli gani ukisikia unasema huyu Balenciaga limemkuta keji?
Kwanza sisi na wanawake waga tu sisi na wanawake sana. Hakuna yani.
Shoba.
Yaani mpaka nimsikie Balenciaga anazungumza kuhusu mwanamke, yani ni kipengele bro. Si watu tuna base na kazi sana, yani tunafikiria kazi kuliko wanawake.
Watu wa muziki sana Vibrations. Siri inakuwa ni nini? Kufikiria sana muziki.
Ah, sisi mziki wetu tunafikiria sana. Yaani cha kwanza ni vibe tu, vibe, yeah. Yaani si ni vibe ndo CEO yetu vibe.
Au vipi?
Yeah.
Bwana style, baada ya style tunaona nini?
Ah, style kuna banga zinapangwa ila hatujui kama ni ipi, ila banga ni nyingi sana, kwa style kwanza ipite. Tuone nafanyeje afu tutoche nyingine.
Bwana, siku kadhaa tu zilizopita tumewakuta location mnapiga goma lenu style, video kali sana kwa namna ninavyoitazamia. Kwa upande wako unaweza kuwa na kipi cha kuwaambia wadau na mashabiki zako kuelekea katika siku ya kwenda kuitazama video kali inayopikwa na Spy Mkorofi kutoka kwenu Vibration?
Ya, ningependa tu niwaambie kwanza video yenyewe najua wanavyoona interview wanaona video location, cause video itakuwa ni kubwa mno. Yaani video itakuwa ni kubwa mno na wakaa attention tu siku hizi au next week au hii wiki hivi tunaweza kupost video, cause video itakuwa ni kubwa sana. Haijawahi kufanyika bro.
Comment za watu zimekuwa nyingi sana kupitia wimbo wenu kwamba hii style bwana wasingeshutia huku, itakiwa iende town kule. Hivi kwa upande wako maoni yao ya watu unaweza ukadadisi vipi na kuwatafsiri vipi?
Yeah, wapo sahihi sana kabisa, maana sisi kazi zetu zote for sure hazifanani hapa. Hazifanani hapa kabisa. Yaani hizo ngoma zinafanyia Niger huko, South Africa huko. Level za huko juu bro. Asi kama ukifanya TJ Omori inakuwa ni balaa, Grammy moja kwa moja unachukua.
Bwana, nyuma kidogo sielewi. Bwana Shoba Shoba, ulitisha sana, hongera kwanza.
Asante sana.
Tunataka kidogo ya experience kupitia wimbo wako ule ambao umefanya na Stasha. Sielewi.
Yeah.
Nilipo alikuwa ni Balenciaga ameimba.
Yeah, sote tumeimba mle.
Tunataka kidogo ya pesa yako pale. Au ndo tayari imetoka kwanza kidogo sababu mambo mengi.
Yeah.
Kumashana panana panana bana swe, yeah. Sisi bado twakazana, twapambana sie. Hata usiku hatulali ili tutusue, yeah. Mambo yatakuwa shwari, usijali. Ilikuwa ngumu kutukoloshi, kwa maana simu yetu walituibia. Sasa umetukolokoloi, save namba hii isijepotea.
You brother see. Bwana ngoma nimeisave kinoma sana. Bwana niwaibie tu siri. Nikikaa nyumbani kwenye playlist ya siku kwamba nyimbo zipi ambazo inatakiwa nizisikilize. Moja na asilimia kubwa sana huwa nasikiliza nyimbo kutoka Vibrations kwa sababu ni wadau ambao nawaelewa kitu ambacho wanakifanya. Mnapambana sana wadau.
Thanks sana.
Hongereni na mzidi kuwa hivyo.
Asante sana bro.
Balenciaga miaka 10 mbeleni 2035 unajiona wapi na mtu wa namna gani?
So miaka 10 bro. Huu ni mwaka, yani mwaka mmoja tu na hapa, mwaka mmoja mbele bro. Hamnioni hapa tena.
Labda ndoto yako kubwa ni kufika level za kina nani?
Nafikiri kwenye level tutafsiria vizuri sana pale. Level zangu zipo level. Yaani nalenga level ya level. Nawaza mbali, so maybe kufanya kazi na Asake, akina Rema wale, akina nani ko.
Mbona nataki sana Nigeria.
Kina Diamond Platnumz, kitu kama hicho, kina Achino.
Yeah, wala.
Yeah.
Sasa hivi msanii wetu bwana hapa Mahome Nyago Man, It's My Time bwana inapepea na kuchukua namba Tanzania. Kwa upande wako wewe, kitu ile pale unaipokeaje na unaitazama vipi?
Yeah, niseme jamaa ametisha, ameua kabisa, sio mnafiki, jamaa ameua. Ko appreciate, yeah. Appreciate.
Shoba. Bwana Nyago Man, It's My Time bwana imemfanya aweze kukutana na wadau ambao alikuwa pengine alikuwa hana ndoto ya kukutana nao. Kwa upande wako wewe uliutazama vipi wimbo na uliupokeaje?
Yeah, nafikiri kwanza nilivyosikia, yani nilivyosikia mara ya kwanza kusema mbona ni tofauti, ameimba tofauti. Kwa nikakuwa najiuliza hii hapa atafanya nini mbeleni? Alipofanya promotion kwa yeye mwenyewe aliona ni ngoma ya kwenda, ndio maana alifanya promotion sana na sasa hivi ngoma ipo mjini. Yeah.
Sasa Balenciaga, mnafanya kazi nzuri sana, nyimbo ambazo zina mashiko ambapo mtu mwenye uelewa akisikiliza wimbo kutoka Vibrations anasema kwamba hapa kuna watu na nusu. Kwa upande wenu mbona promo hivi inakuwa kama kidogo ina udogo, lakini katika kuzingatia nyimbo watu wanazingatia sana.
Yeah, niseme cha kwanza ni nani? Unajua kipato nacho kiwaga kinazingua sana. Yeah, ndio maana nisema kwamba ngoma zetu sisi hazifanani hapa, so sisi hatuna hela. Hatuna hela nyingi, hatuna hela kabisa. Yaani tuna force, tuna force na kipaji basi. Tunapita na kipaji, tupiti na hela. Sema ingekuwa ni hela ipo, promotion ingefanyika kiasi kwamba hata Asake mwenyewe anafanya challenge brother.
Bana, High Level nilikubali sana.
Yeah, unyama sana.
Uliponiambia bwana tunaandaa remix ya High Level na Afrozaga, nikafikiri labda itakuwa ni goma la kitoto sana hivi, lakini ilikuwa ya moto sana.
Balaa.
Bwana, baada ya style ipi tutarajie kuiona?
Yaani ngoma kubwa tu, yani ni ngoma kubwa, ni ngoma kubwa. Labda style ni ya kitoto, yani hizo zinazofuatia hapo mbele ni ngoma kubwa si kisenge.
Kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Bwana Shoba, kuna namna mahojiano yetu ya mwanzo ulisema kwamba mimi katika uandishi huwa nazingatia hisia za watu, kwamba watu wanataka nini kwa kipindi hicho.
Yeah.
Kwa kipindi hiki bado unazingatia vile vile au kuna namna pia umeongeza kitu kingine?
Lazima niangalie vibe ya watu iko wapi, cause hata nikiandika ngoma sasa hivi nitaangalia watu wanataka nini sasa hivi. Cause nataka nibadilike. Na ndio maana kutafuta hit, mtu anatakiwa kutafuta hit ili ubadilike kwanza. Ubadilika kwanza. Yeah.
Muziki wa hapa nyumbani, soko kubwa liko upande gani?
Nafikiria soko kubwa Tuseme ni kufanya style ya vibrations, nisidanganye, nisiwe muongo. Yaani kama unataka uende, fanya kama sisi.
Mbona Nyago bwana kafanya afa ameondoka na hajafuata nyie?
Yaani brother, nisiongee mambo mengi, ila fanya hata kama sisi, unaondoka bro. Hiyo ni kodi nawapa, hiyo ni kodi nawapa.
Ah, bwana.
Yeah.
Bwana kuna wasanii walitamba sana. Enzi hizo bwana Balenciaga hatujamuona kwenye TV na nyimbo zake hatujaanza kuzisikia sana. Wakatamba. Sasa hivi kama wamezima. Kitu gani labda unaweza ukawa unaona kwamba kinafanya wafeli?
Cha kwanza wale walikuwa wanafanya utani mwingi sana. Walikuwa na utani mwingi, kwa hawakuwa serious na kazi kwa. Vile sio vipaji, sio vipaji. Walikuwa wanafoka foka sana. Nini sielewi. Kwa hiyo hawezi kufika mbali bwana. Kabisa.
Bana, sielewi ni moja kati ya track ambayo imekwenda pia kuwagusa Watanzania wengi kusema kwamba maisha ambayo mliimba mule ndani yanahusika sana na maisha ya kweli watu wanapitia kweli kweli. Jikuta mtu na familia katika harakati za kujitafuta, umeenda huko unapotezana na mtu wako, afu mazungumzo yanakuwa hayapo kabisa. Tunataka kidogo ya tuliokutana nayo mule ndani kumhusu Balenciaga, nilipo. Tunataka kidogo hivi.
Yeah. Kweli Papa God is fine. Today my sister, sauti nimesikia. Vipi hali kwanza, umzima dada, yani ni hasira. No yeah. Nilipo, hakuna amani. I feel you, kurudi nyumbani. Yeah. My life oh, ngumu kweli. Yeah. My life oh, life oh, ngumu kweli.
Bwana. Vibe la vibrations. Bwana, ukiwa na akili lazima utaelewa. Afu nyie ni watu ambao ni familia kwani?
Hamna sio familia.
Mbona mnaishi kama mtu anasema kwamba hii blood.
Tunakaa kijiji kimoja kiasi kwamba ni toka zamani sana, before sana kabisa tuishi pamoja sana.
Ukaribu wako na Balenciaga ulisababishwa na uimbaji hivyo?
Ah, hapana. Ni vile tulikutana mashikaji, yani niko tukazoeana, afu kipindi hicho nafikiri tulikuwa bado hatujaanza kuimba hata. Yeah, kwa hiyo tulikutana, tunafanya muziki wa hivyo hivyo, kwa mbona tuna kitu bro. Tufanye muziki kwa.
Mtu wa kwanza kugundua kwamba Shoba bwana una kipaji wewe, kaza, alikuwa ni nani labda kukuambia kwa kumbukumbu zako?
Mimi najua ni producer, ni Tusei producer. Cause yani mimi na Tusei yani tulitoka mbali sana cause kipindi anafanya Tusei nilikuwa naye karibu, kwa nilikuwa nipo naye karibu, na ndio kipindi tulikutana na Balenciaga hapa kwa Tusei, tukaenda tufanye tuangalie kitu tuna nini, tukafanya. Kwa sababu tuna kitu hapa, tufanye muziki. Kwa mtu wa kwanza kutuambia sisi tuna vipaji, sio mimi tu. Sisi wawili ni Tusei.
Mbona lazima umweke na Balenciaga?
Kwa sisi tulianza muziki pamoja bro. Yeah.
Bwana, katika mafanikio ndipo shetani waga anajiinua, alafu zile mikwaruzo mikwaruzo lazima iwepo. Kati yenu wawili wapo wengi sana ambao walikuwa wakifanya kazi wawili, lakini mpaka sasa hivi kila mmoja anafanya kazi zake binafsi. Kwa upande wenu hizi labda za oya wewe toka kama unajulikana ni kwa sababu yangu zipo kweli?
Zipo hizo. Zipo kabisa.
Labda ni vitu gani ambavyo mnaviepuka sana ili msiweze kufikia hapo?
Cha kwanza ni tamaa bro. Yeah, tamaa cha kwanza.
Yaani mnaepuka sana.
Yeah. Sana kabisa yani.
Unadhani tamaa inaweza ikawa ni chanzo cha wewe?
Tamaa, tunaepukana sana tamaa.
Lakini mnaaminiana
Sana kama yani sana.
zaidi ya sana.
Zaidi ya sana bro.
Style Balenciaga style. Bwana anaipenda sana.
Unyama.
Kidogo kwanza, maana mimi napenda sana vitu vizuri.
Yeah. Nipo shega nimewaka. I'm a stubborn. Stubborn, stubborn. Nimependeza nina swaga. Artist wa vibration. Oluwa yeah, yo. Oya spy chini take me photo. Wana ndoto tufanye promo. Hadi pisikali wawe joto. Wakeshe kunisifu nyoko. Siaga.
Siongei, nataka nisikie Shoba.
Shoba kila, shaga kila, sema papilo. Tushachenji gia new kama fashionista. Vibration to the world. Kasha bless go, style yetu so ya kudownload. Hakuna kama sie. Balalala.
Vitu fulani hivi vya kinaija Naija. Mapishi mengi nikiwa tafsiri Kuna namna nikiwasikiliza na kuona naona Niger, naona sijui Ghana huko, yani sehemu nyingi sana mna touch. Tunataka kidogo labda mtu experience kidogo kwamba tutakutana na goma lolote lile ambalo ni ngenge tupu imetembea mule, hamna Kiswahili wala kilugha lugha kile.
Bro, cha kwanza niwape kodi tu ila I mean, oa.
Kidogo kutuibia siri.
Yaani nawapa kodi lakini yani nimejikaza sana bro. Kuna kodi yani utamsikia Balenciaga kama Muhindi Sharkani. Hapo ni kodi.
Bwana tuko hapa.
Hapo kodi kama Sharkani bro. Yeah.
Hiyo bwana tuishi nayo. Afu save date kwamba ikatokea nitakukumbusha kwamba unakumbuka Balenciaga tuambia Shoba.
Yeah.
Tunatamani kupata goma ambalo mmelipika Kiingereza tu. Tutarajie hicho kitu kutoka kwenu.
Ipo nyingi sana kwanza. Ipo nyingi bro.
Kweli.
Na kama nilivyokuambia Balenciaga kuhusu kuimba kama Sharkani. Uwe. Siongezi tena.
Bwana, tukiongea maneno yote hatuwezi kumaliza leo. Bwana, niseme tu tujaribu kuishia hapa, lakini niwape nafasi ya kuweza kuzungumza na mashabiki zenu na wadau ambao wanatufuatilia kupitia Sadi TV.
Ya kwanza nawapenda sana na ningewatakia tu kufuatilia Vibrations cause na TV yetu hii hapa, na nafikiri wiki au next week tukachia video. Kwa wakaa attention kuona video kwa
Lakini Shoba, ungewatangazia wadau ili wakae tension, wa save date bwana, Style tunakutana nao tarehe ngapi?
Ratiba ndo sijakuwa nayo ratiba ya kupost, ila najua tu ni wiki au next week.
Kwa mchawi bando wakae makini.
Kwa kama makini pale ni video kali bro.
Bana Balenciaga, zungumza na wadau kule.
Yeah, wewe tu ready sana, ready kabisa. Nafikiri audio tushaachia, washaelewa kazi, wana imagine itakuwa video gani inakuja. So next week video itakuwa out. Yeah, all ready kabisa kabisa kabisa.
Bwana, kama kawaida naitwa East African Boy Chocho Brown wa Kishua, nyuma kamera yupo Director M. Tulikuwa hapa bwana na Balenciaga pia Shoba Shoba One Page Black Genius. Nimeongea majina yao sije ukasema mbona namfahamu tu kwa Black Genius. Hivyo bwana, kama kawaida kila chenye mwanzo huwa kikosi mwisho, tukae makini. Style bwana, nendeni Vibrations, andika pale Vibrations, unakutana pale na Style Balenciaga style, style, Shoba Shoba style. Bwana, utakutana nao pale, kwa nenda ka vibe pale kwanza time hii hapa mpaka baadaye. Naitwa Kishua, niseme tu bye.
Sadi TV. Sat TV, in God we trust.